Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa di qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa katika kuhitimisha kikao hichi cha kheri, kikao cha kumtangaza mtumi na kumsifu mtumi na kumswalia mtumi na kumfuata mtumi na kumpenda Mtume Muhammad na kumtangaza mtumi na kumnusuru mtumi, yote imekusanya katika kikao hichi. Na kikao hichi ndiyo kinachotafsiri kikao cha mtana, kikao cha mtana ama cha mchana. Tumeambiwa Muhammadun munqidhul basharia, Muhammad mwenye kuokoa binadamu. Na tukasema kwa kuwa si munqidhul basharia ni munqidhul kaun, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, wal alam siwa Allah, zitu zote ni alam isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Na ndio kuona mazazi ya mtume amefurahikiwa na kila kitu, binadamu, hayawani, miti, malaika, mahuraini, mpaka kina Maryam nasi, kwa sababu mtume ndio munqidhul kauni, ndio mwenye kusema munqidhul basharia. Itakuwa malaika hawakutoingia hapo, majini hayatoingia, hayawani hayatoingia, miti hayatoingia, lakini mtume aliokoa vitu vyote. Sasa mtu kama huyu ikiwa ameokoa vitu vyote, je, hatufai kumfurahikia? Hatufai kumsherehekea? Hatufai kumsifu? Ikiwa kuna kiongozi na rais alipigania uhuru wa nchi moja tu, ana siku yake ya kufurahikiwa. Je, huyu ambao kwamba alileta uhuru wa binadamu wote na majini wote atakafurahikiwe namna gani? Tena ule amepata uhuru wa duniani tu, lakini mpaka akhira pia ametoa kwa sisi kutupeleka katika akhira. Kila kiumbe ameokolewa na mtume, matajiri ameokolewa na mtume, maskini ameokolewa. Angalia zile zaka ni munqidhul aghniyai wa munqidhul fuqara. Wale mafukara pia mtume ameokoa kwa sababu upata zile zaka, upata hela, na wale matajiri kule kutoa zaka pia huhifadhi mali yao. Hasinu malakum bizakati, yahifadhini mali yenu kwa zaka. Lakini tutazungumza kwa uchache, tutakuwa na zifungu zitatu kwa ufupi sana. Mwanzo tumekubali salamu za Sheikh wetu, mufti wetu Sheikh Abubakar, bila kutuambia. Sisi kaida yetu muombea dua katika hadhara zote, si Kenya si Tanzania, kila mahali lazima tumkumbuke mufti pamoja na viongozi wote wa BAKWATA, wote tuombea dua kila mahali, kuanzia Sheikh mpaka wote. Kisha na isitoshe na mama yetu rais wetu pia tuamwombea dua kila mahali. Tukiwa Kenya katika hadhara zote tulikuwa tukiombea dua Mwenyezi Mungu ailete amani, na tusikitika kuona yale matukio ambayo kwamba yametoka Tanzania. Maana Tanzania imekuwa ni yetu sisi, ni wa Kenya na Tanzania, bali imekuwa nusu kwa nusu, nusu tuko Kenya, nusu tuko Tanzania. Bado hamjatupa jiko tu, lakini nusu kwa nusu tu. Kama sio Sheikh Zuberi, jiko umepata ya Tanzania?
Ah, mimi sitaki.
Umepata kheri basi.
Sitaki.
Atubaraka.
Kama shemeji yangu kwa mziwanda sitaki.
Kwa na sisi tuombea dua Tanzania na tumwombea Raisa na tuombea pia Sheikh Abubakar na Tanzania yote, Mwenyezi Mungu aidumishe amani. Tanzania ikiwa na amani, basi na Kenya itakuwa na amani, na sisi tutakuwa na amani. Lakini kama Tanzania haina amani, na Kenya itakuwa haina amani. Amani yetu iko kwenu, pato letu lingi kutoka kwenu, mambo mingi kwetu kutoka kwenu. Kwa sisi hatupendi kwa Tanzania haina amani, hata Kenya pia hatupendi, kwa kuwa hatuwaungi wale ambao kwamba wanaokosesha amani, wala wale wenye kufanya maandamano ambao hayana maana, hayana mbele, hayana nyuma.
Hayana msingi yote, ni kutaka kutuharibia tu, lakini hakuna kheri yote ambayo waitaka katika nchi yetu ya Tanzania. Katika kifungu ambacho kwamba nitakacho kuzungumza zifungu tatu. Mwanzo, kwa Mtume aliokoa watoto wadogo. Aliokoa vipi? Hadithi tatu kwa ufupi. Hadithi ya kwanza, aliokoa watoto kwa swala, akasema alimu auladakum muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'in wadribuhum alayha wa hum abnau ashrin wafariqu bainahum fil madaji. Yani waamrisheni watoto wenu kuswali, muru auladakum bisalati, miaka 7 watoto wafundishe kuswali, sababu swala ndio nguzo ya dini. Watoto wakizoea kuswali ndio wataendelea kuswali, watakuwa watu wa peponi, maisha yao duniani yatatengea na maisha yao ya akhira yatatengea. Lakini kama watoto hawaswali hawafanikiwi duniani wala hawafanikiwi akhira. Kwa hiyo muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'in, miaka 7 waamrisheni. Je, tuamrisha watoto wetu kuswali? Tumeambiwa na Sheikh Walidi twawaamsha ili waende shule na hatuamshi ili kuswali. Baada ya sikitika utaona wazazi, mamama, mababa wataambia mtoto usiku, lala kesho kuna shule. Hamwambii lala kesho kuna swala alfajiri, hakuna neno hilo. Lala kesho kuna shule, hamwambii lala kesho kuna swala ya alfajiri. Wala hawaamshi siku kama kuna shule, haamshi mtoto mapema kabisa. Na kama kuna shule na madrasa, basi siku ile pia swala hakuna. Wengine hawajawa watamwamsha swali asome Qur'an, lakini wengi hawaamshi. Na ikisiku madrasa, basi badala ya kuamshwa mapema atachelewa kuamshwa. Itaamshwa bado dakika 10 madrasa, ndio ambaye amke, wewe uchelewa madrasa. Tena muone mtoto kutoka kama fuzani ya Israeli. Akimbia wapi? Akimbia madrasa. Viatu amevaa, pengine viatu kama mamake kuna madrasa. Si ndio ile? Mswafu uzingia, wewe kwa kanzu iko kabatini, pengine kwenye boksi katika nguo chafu hajaivaa, kofia limechakaa, au tena toke mbio za madrasa. Mfuko wa vitabu hakuna, mkoba itabidi angalie mfuko uliotiwa mandazi, atoe mandazi atajuze ndio madrasa. Ndio sisi. Na si kwamba kama shule zimefungwa ndio nyudhuru zote utoka. Ndio mtoto bana, mtoto ana samahani ustadhi, mtoto amefiliwa, ana harusi, si dada yake amtaka, si ndio kumwacha nyumbani. Hata yule Israeli mwenyewe ameamua shule zikiko wazi hata iruhu kabisa watu. Lakini shule zikifungwa Israeli toa roho tu amefiliwa. Hata sikia mtoto ataenda kutoa pole, mtoto anaenda kutoa pole. Ule kutoa pole amepea pole mtoto. Kwa uzito wa hizi, lakini Mtume akasema wadribuhum alayha ibn ashir, wapigeni wakiwa ni miaka 10. Je, katika sisi wazazi kuna mtu aliyopiga mtoto wake kwa kuwa hakuswali? Ikiwa amepiga basi huyo amefanya kheri, au ikiwa amemtukana, ndio utamtukana kama hakukutumikia utamtukana. Wafariqu baina fil madaji, hii ndio kama tuambiwa na shaka tutemsali mwekundu. Wafariqu bainahum, yani epusheni watoto, yani watoto wasilale pamoja, hata kama ni wanawake kwa wanawake, hata kama wanaume kwa wanaume, kwa sababu yatatoka mengine. Tumeelewa? Fariqu bainahum. Ndio hatusemi kuwafuata wazungu, lakini wazungu tuona watoto huweka rumu yao, huweka kitanda chao, tena kuanzia udogoni. Sisi watoto wetu hulala na wao bavuni mwetu kwenye kitanda mpaka ukashindwa kucheza mechi. Wamweka mtoto wako bavuni mpaka watoto wamekuwa waoga kweli kweli. Watoto wa kizungu mtu mwaka mmoja huwekwa chumba chake mwaka tu. Sisi miaka 15 ulala naye, kwa mtoto wetu kwa vipi? Akiona ile pazia tembea kutoka baba jini uingie kule. Sasa sio mfanya muoga miaka 15 ulala naye. Kwa hiyo kutatoka na mengine baada ya hayo ikiwa watalala pamoja. Nafikiri tumeelewa wazee. Haya, la pili, Mtume asema atakawaambia kwa watoto wafanye tizi, mazoezi. Alimu auladakum sibaha wa rimaya wa rukuba alkhair. Wafundisheni watoto wenu asibaha, kuogelea, kuoga katika bahari, katika mto, katika masu. Yani asibaha, watoto wajue kuogelea. Warimaya, watoto wajue kushabaha, kuatilia, kurusha vyembe, yani wajue kulenga shabaha.
Warukuba alkhair, wafundisheni watoto wenu kupanda farasi. Kusema kupanda ni kupeleka, sio maana kupanda. Kupanda mtu afundishwi, kufundishwa kupeleka. Tupo? Kupanda kawaida, nani afundishwa kupanda? Wewe mwenye hata piga debe pia kufundisha kupanda. Akwambie inua mguu juu pande gani? Ah, wewe mwenyewe wajua. Na maana rukuba make sasa farasi hakuna na punda na ngamia, wafundisheni kupeleka gari, wafundisheni kupeleka bike, wafundisheni kama tukutuku, kama chochote, yani watoto wapate mazoezi, wafundisheni kupeleka basikeli, lakini wawe na leseni. Msiwafundishe watoto hawana leseni wakaenda kagonga ama wakagongwa. Kwa gonga mkwenu, lakini msiwafundisheni hivyo. Kisha tatu, adhibu auladakum ala thalathi khisal, watoto wafundisheni mambo matatu. Adibu, akwambia alim, adibu, wafundisheni adabu. Maana nataka wafundishwe adabu. Ala thalathi khisal, si kufundishwa tu na adabu. Katika hizo zitatu zinataka adabu. Mwanzo yataka nini? Adibu auladakum ala thalathi khisal. Jambo la kwanza Mtume asema hubi nabiyikum, wafundisheni adabu. Kumpenda Mtume mahaba yataka adabu. Kama mahaba hayana adabu si mahaba, ni mahaba. Kuna mahaba na mahaba. Tumeelewa? Kuna kupenda mapenzi na kutisha. Hata mke wako kama akupenda akuogope ndo kupenda, lakini kama akupenda akuogope hakupendi. Na wewe pia ukimpenda basi wewe utamuogopa, utampenda na utamuogopa. Na alhamdulillah sisi tuogopa wake zetu.
Mimi wa kwanza
Ndio kwanza. Asante bwana.
namheshimu, lakini simuogopi.
Haya, asema yeye hamuogopi, amheshimu. Huko kumheshimu ndio kumuogopa. Huwezi kumheshimu mtu kama umuogopi. Huwezi kumheshimu mtoto mdogo kama umuogopi. Ndio kisa hapa Sheikh Sharif katukumbuka kisa kimoja, lakini hata tumalize hii hadithi. Hubi nabii, kumpenda mtume wenu, kisha wa hubi ali baitihi, wa hubi ali baitihi, wafundisheni watoto wenu kuwapenda ahlul baiti, wafundisheni watoto wenu kuwapenda wale ambao kwamba ni masharifu. Kama nyinyi mnavyopenda masharifu, nyinyi mmefundishwa na wazee wenu na nyinyi ndio mkawarithi.
Sallallahu alaihi.
Kwa hiyo kupendwa masharifu ni nyinyi. Wazee wenu walikuwa wakiwapenda masharifu, walimu wenu walikuwa wakiwapenda masharifu, mashehe wenu wakiwapenda masharifu, wazazi wenu wakiwapenda masharifu, na nyinyi ndio mkakulia katika kuwapenda masharifu. Na alhamdulillah Tanzania tunashukuru mwapenda sana masharifu na Mungu azidishie. Na vile kwa mwapenda masharifu sana ndio mnatupa tabu, wengine sio kwa masharifu jidai masharifu kwa sababu mwapenda sana. Maka sharifu tukuzwa, sharifu shimu, ndio utaona watu wengine wakija mtu ashakuwa ni sharifu, kumbe ni maalifu. Alikuwa sharifu. Mtu atoka milimani Kilimanjaro amekuja hapa ashakuwa sharifu. Mtu atakuuza dawa zake msikitini ashakuwa sharifu. Sheikh Sharif, Sheikh Sharif, Sheikh si sharifu. Mupo? Si yote sharifu, sharifu si rangi wala si mahali wala si vazi wala chochote. Hata kama ni mwanachuoni si sharifu, si sharifu, si sharifu basi. Kubali tu Mungu. Ismatullah ma fi thalatha min nizai. Sishindana. Kwa hiyo kisha mwapenda hubi kupenda masharifu ndio kumpenda mtume, na kuchukia masharifu ndio kuchukia mtume. Kisha wa qiraati alquran, wafundisheni watoto wenu kusoma Qur'an. Watoto wajue kusoma Qur'an. Je, watoto wetu wajua kusoma Qur'ani? Je, watoto wetu tuwafungule mswahafu kokote watasoma? Ikiwa watasoma tumefuata, lakini hatuwafundishi Qur'ani. Watoto hawajui Qur'ani. Watoto wengine hufundishwa sura maalumu tu za kusoma, lakini Qur'ani yenyewe watu hawaipati na wala hawaijui. Hizi ndio hadithi tatu. Kisha nikimalizia, kwa kuwa Saidi Abul Hasan Shadhili sasa anaingia kwa mashehe wanazuoni. Mtume alikuja kuokoa wanazuoni, akasema akrimul ulamaa fa innahum warathatul anbiya, waheshimuni wanazuoni ndio mawarithi wa mitume. Angalia, hakuna kitu kitukufu kama elimu. Mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ni alimu. Mwenyezi Mungu ni alimu.
Akaona kitu kama hichi, mimi Mwenyezi Mungu na elimu na mtume. Hapa tumepata faida kubwa na Sheikh Samir kutuambia al-ummiyu maana yake, sijui kama tumezingatia na hatujui kama hatuzingatia. Kama tumezingatia basi tumefaulu, kama tuzingatia basi turudieni tuangalie kwenye tafsiri ni ipi ummi na kwa nini mtume akaitwa ummi, ile elimu aliyokuwa nayo mtume. Sasa elimu kama hii, elimu iko kwa mitume, kwa Mwenyezi Mungu na mitume. Sasa Mwenyezi Mungu akaona hii ni amana, baada ya mitume kuondoka nimpe nani? Mwenyezi Mungu akatafuta akasema hakuna mwenye kurithi hili isipokuwa ni ulama, ni wanazuoni. Kwa hiyo al-ulama warathatul anbiya, wanazuoni ndio mawarithi, yani wamewarithi mitume, hawakuwarithi pesa na la warithu dinara wala dirham, inma wamerithi. Lakini tuambie wanazuoni, msione mmerithi elimu tu, na ile aliyopata mitume pia mmerithi. Ile mitihani iliyopata mitume, kutukanwa, kusingiziwa, kukanushwa, kutiliwa sumu, kuuliwa, yani hamkurithi elimu tu, na mmerithi na ile matatizo na zile shida aliyopata. Kurithi si upande mmoja, utarithi kote kuwili. Kwa hilo wajue kwa kuwa wamerithi. Na ndio Saidi Abul Hasan Shadhili anasema la yakmulu alimun fi maqami alilmi hatta yubtala bi arba'in. Asema mwanachuoni hakamiliki mahali pa elimu mpaka apate mitihani minne. Wewe kama ni mwanachuoni basi lazima upate mitihani minne, na kama wewe ni mwana wa chuoni basi upate hata mtihani mmoja. Hunaka farqun baina mwanachuoni na mwana wa chuoni, si umeelewa? Mwana uani wako wana uani, tueleze. Jambo la kwanza, mwanachuoni hakamiliki katika makamu elimu, akisubiri basi atakuwa fa sabara, akisubiri ka swara imama yutadabi, atakuwa ni imamu, atakuwa kiongozi. Hawa wanazuoni wote hawa wamepitia mitihani haya. Shamatatul a'da, kufurahikiwa na maadui unapoteleza, unapokosa, unapokosewa, unapoudhika. Shamata, kuna kitu kufurahikiwa, kufurahikiwa katika jambo ambalo kwamba lilokupata la msiba, ambao shamata tu. Akisikia umepakana maradhi, umegongeka, basi atakagongeke mara mbili. Akisikia umeme wa mkono, asema nataka umeme mikono yote miwili ule. Akisikia atakashikwe, atakasitolewe ule. Akisikia ametukana, atakatolewe tena kuingia. Shamata tada. Wa malamatul asdiqa, na utalaumiwa na marafiki. Marafiki zako watakulaumu kwa sababu mmesoma pamoja, lakini umefika mahali kwa kwamba wao hawakufika, na leo fanyalo pia hawalipendi. Maana ukipata wale ambao kwamba waliokushinda watakudharau, waliokuwa na wewe watakusudu, walioko chini watakuudhi. Hii ndio kawaida. Kwa malamatul asdiqa, utalaumiwa na marafiki, lakini usiogope kulaumiwa. Lawama hazikuambui, hazikukati. Wewe endelea kuogopa kulaumiwa, basi utashikwa na ugonjwa, utakaa kitandani, utainuka tena. Kisha watano juhal, kisha kupata wale wajinga kukusingizia mambo ambayo kwamba hukuyafanya. Twana watomwa, lazima utapata watu wajinga watakusingizia kila ukisema kitu, watakosoa, watakufanyia radi, watakurudishia, watatoa audio, watatoa YouTube. Yani twanu juhal, wao hawaelewi na hawaelewi kwa kuwa hawaelewi, basi sasa hapo ndo kusumbua wewe. Lazima utafanywa. Kwa ukifanywa radi wewe ni maana ndio umekamilika, twanu juhal. Kisha la mwisho wahasadul ulama. Wahasadul ulama, yani mwanachuoni kukamilika kwa mwanachuoni mpaka usudiwe na wanazuoni. Sio hawa kuna sudiana. Kama kwa sudiana hawangekuja hapa. Na dalili kwa hawa usudiani, hata haka nyingi tulizoona katika mtandao za Dar es Salaam, tuona hawa kama kwa usudiana wangelihudhuria mahali pamoja. Kwenye maji na moto ukaa mahali pamoja, na nini, maji na moto kwa mahali pamoja, ima kutakuwa kuna maji ama kuna moto. Kwa hawa wanaoambia wapendana na wengineo, lakini kuna wengine wana hasad, wausudu wanazuoni, wausudu Sheikh, kama tuambiwa luhumul ulamai masmuma kala man ta'arada la famata. Ibn Asakir mwanachuoni mkubwa wa hadithi asema nyama za wanazuoni zina sumu, mwenye kuingilia wanazuoni ashakula nyama ya sumu. Hao ndo wanazuoni, lakini wale wengine ni wanawazuoni hawakusoma. Mtu jifanya mwanachuoni, amevaa majoo ziemba, amefanya amesoma miaka miwili, ashaona ashakuwa ni mwanachuoni, kumbe ni mwanachuoni. Ndio sasa utamwona hushindwa katika kitu ambapo kwamba hata utasikia kuna mmoja ametoa hadithi asema hadha hadithu dhaifu maudhu munkar. Sio tu mswala elewe, nyinyi mtuelewe, lakini na shekhe elewa. Dhaifu, maudhu, munkar, hizi ni zitu zitatu katika mswala, hazifanani. Dhaifu ni mbali, maudhu ni mbali, munkar hazifai. Ndio ile moja kutoa hadithi akwamba shadu na kara ati chafu chafu chafu. Wewe jamaa, ni nguo chafu, ni hadithi chafu na swafi. Ndio kusoma mama. Akwambia karibu hata hadithi huyu ni mgeni, ni mtu mgeni, kuna mwenyeji hadithi mgeni mwenyeji. Na kusoma. Ule mwingine aliposomewa aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, aya kumtukuza mtume, ya kumheshimu mtume, kumsalia mtume, asema ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ule bwana akasema mimi mwenyewe niangalia katika msahafu aya hii hakuna, yeye mwenyewe. Ndio Suratul Ahzab 56 akaja, wewe nani hata useme hivyo kwa wewe hujaona. Basi mwingine akasema kubwa zaidi, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Akasema aya hii ni dhaifu. Jamaa, aya huwa dhaifu, kwani ni hadithi? Hao ndio wanazuoni. Kimalizia kisa cha mwisho, bwana mmoja mfalme alimwambia mmoja katika raia wake anaopenda, ule raia akataka apate kazi fulani, jukumu fulani, akamwambia jukumu lako nataka jukumu gani? Akasema mimi nataka jukumu moja, nizunguke katika mji wako niangalie hawa wanaume na wanawake. Taangalia vipi wewe? Akasema kila mwanamume anayemwogopa mke wake basi anipe punda moja. Kila mwanamume anayemwogopa mke wake anipe punda moja. Mfalme akaona, mimi na makamanda wa jeshi na mawaziri na manani maaskari hawa waogope wake zao. Unajua nje huwezi kumjua mtu, kuna wengine nje utamwona simba yeye, lakini fika ndani utafikiri yule panya amemuona paka. Nyonge au ile maji katika mtungi ametulia. Sasa yule bwana akazunguka, atafuta, aulizia, kwa bahati nzuri, sio bahati mbaya, akaja akapata wengi wanaogopa wake zao. Kila anaogopa faini yake aambiwa atoe punda mmoja. Basi akaja akapata punda wengi sana katika ule mfalme katika gorofa lake, nyumba lake, muda akaona punda wengi na akaona nyuma kuna mtunga. Akasema nani? Akama punda wa nani? Akaambia yule ambao kwamba ulimpa kibali kwa kuwa yote anayeogopa mke wake basi atoe punda mmoja. Sasa wote hawaogopa. Mfalme akasikitika, sina tena serikali, wote waogopa wake zao hawa. La hawla wala quwwata illa billah. Hebu mwiteni yule bwana ni mmoja. Akaitwa, hebu wewe kaa chini. Tena nyumbani kwake sebuleni pale. Hebu hawa kweli wote hawaogopa? Akaambia hapa kuna punda na mawaziri na wanajeshi na mawakili na walimu na mashehe na manani, wote wakawa punda. Mfalme akasema la haula wala quwwata illa billah, hasara kubwa kwa nchi yangu. Akaambia ngoja lakini nikupe habari kubwa. Mfalme, hebu niambie. Katika raundi zangu kupita, nilipita mahali katika nyumba, nikaja nikamuona mwanamke mzuri mzuri ajabu. Mwanamke mweupe, mwanamke nywele singa, akikuangalia mwambie niangalie, akenda mwambie nenda usisimame. Akamsifu akamsifu. Basi mfalme asikia sifa zimezidi, alimwambia bwana, kwa sani yako punguza sauti, mke wangu kwa hapa atakusikia utaletea balaa. Punguza sauti, mke wangu atakusikia. Wewe bwana akamwambia habari zimekwisha, wewe mfalme utatoa punda wawili badala ya moja. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Inshallah, sasa imefika wakati wa dua, ni kuhudhurisha nia zetu.